Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho kwenye madhabahu haya. Leo nataka nikufundishe. Je, umetengeneza sanamu? Je, kuna kitu unachokiabudu nje ya Mungu? Ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako? Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 20, maandiko yanasema sanamu ya kuchora yafaa nini hata yeye aliyeifanya ameichora. Sanamu ya kuyeyuka nayo ni mwalimu wa uongo yafaa nini hata yeye aliyeifanya aiwekea tumaini lake, na kufanya sanamu zisizoweza kusema. Ole wake yeye auambiaye mti amka, aliambiaye jiwe lisiloweza kusema ondoka. Je, kitu hicho kitafundisha? Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na fedha, wala hamna pumzi ndani yake kabisa. Lakini ni Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Narudia tena. Yawezekana wewe ni mtu ambaye kwanza umechonga sanamu na unaifanya kama Mungu. Kuna watu leo wamechonga sanamu, wengine makanisani, wengine kwenye majumba yao, na ile sanamu wanaisujudia, wanaiabudu, ambayo haiwezi ikasema, haiwezi ikaongea. Lakini pia Mungu alishaonya usifanye kitu chochote, ukachonga kitu chochote chenye mfano wa mbinguni ukakileta hapa duniani ukakisujudia. Kuna watu leo makanisani wamechonga sanamu za Yesu, sanamu za malaika, wamefinyanga. Yale yote ni ubatili na ni machukizo mbele za Mungu. Lakini pia wengine wametengeneza sanamu za kuyeyusha kwa kutumia dhahabu. Wengi wapo ni wasanii, wapo wengi labda wa dini tofauti na Ukristo. Unashangaa pia wengine wametengeneza ndama, wametengeneza wengine wanadamu, wengine wametengeneza kama vinyago na wanaviabudu kama Mungu. Lakini huo ni ubatili na ni uongo, maana hayo yote hayawezi yakakupa tumaini siku yako ya mwisho wala tumaini lolote hapa duniani. Lakini pia hizo sanamu haziwezi zikasema. Lakini pia Mungu anasema ole wako wewe ambaye unauambia mti. Kuna wengine wanaenda kuabudu chini ya miti, kuna mamiti labda ya ukoo, kuna mamiti wanaenda watu wanafanya matambiko. Sasa mti ni na wewe ni kipi cha thamani? Ina maana mti hawezi ukawa bora kuliko wewe. Wewe ndo una mamlaka juu ya mti, sio mti una mamlaka juu yako. Sasa kwa nini uende kuabudu mti ambao hauna mamlaka, hauna uweza kama wewe? Hebu angalia, unaenda kuabudu sanamu. Sanamu yenyewe umeitengeneza wewe kwa miti au kwa dhahabu, alafu wewe ndo unaenda kuiabudu. Sasa wewe na hiyo sanamu ni yupi mwenye mamlaka? Ni yupi bora? Ni yupi wa thamani? Ni yupi mwenye uwezo? Sasa kama wewe umeitengeneza, ina maana sasa utamtengenezaje Mungu? Ina maana kitu ulichokitengeneza kitakuwaje na mamlaka zaidi yako? Kitu ambacho hakina nguvu zaidi yako, hakina uhai kama wewe, kwa nini ukione kama Mungu? Unajua kuna watu leo umechukua ngozi ya simba au umechukua tini au umechukua kitu chochote au umeenda kwa waganga wakakuchanja vitu, miti, wakakuchanja labda miti wakaichanganya wakakuchanja, au wamekuchanja dhahabu. Sasa hebu jiulize, hayo uliochanjwa ni vitu ambavyo haviongei, haviishi na havina uhai. Kwa hiyo na wewe utageuzwa moyo uwe kama hivyo. Ina maana na wewe utapoteza uhai, utapoteza mwelekeo, utapoteza akili. Ndio maana wapo wengi leo wamepoteza akili. Unakuta labda ni msanii wa kidunia au ni mtumishi wa kidunia au ni mwanasiasa wa kidunia. Unashangaa kwa sababu anatumia hayo mambo ya ubatili. Unashangaa akili yake imefungwa. Unashangaa anaweza kuanza kufanya machukizo, kuua watu bila sababu. Unaweza ushangae anaanza kufika hatua ya kuvaa uchi, kutembea uchi, kufanya vitu vya ovyo kwenye dunia. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake umebadilishwa, amepewa moyo wa mnyama, amepewa moyo wa vile vitu anavyoviabudu. Na ukiendelea hapa kusoma, anaendelea kusema kwamba ole wake auambiaye mti amka, Aliambiaye jiwe. Kuna watu leo wanaabudu mawe, kuna wengine wanaabudu mawe ya wanahisi ya thamani, labda jiwe ni tin, wengine dhahabu, wengine almasi, wengine mawe mbalimbali wanayaabudu, wengine hata makanisani, wengine hata misikitini, wengine hata sehemu mbalimbali unakuta wanaabudu vitu ambavyo si Mungu, wanaabudu mawe. Lakini pia wengine wanaabudu dhahabu, au wengine hivyo vinyago vyao wamevifunika kwa dhahabu na fedha, hamna pumzi ndani yake. Sasa Bwana anatuambia na anatuonya, anasema, hemu angalia, Bwana yeye yupo kwenye hekalu lake takatifu na dunia nzima inanyamaza mbele zake. Sasa kama Bwana anaweza asiwe anaonekana kwa macho, lakini yu hai, ana nguvu, anasema, anaongea, anaishi na yuko hai. Ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo anza kuchunguza akili yako, mawazo yako, fikra zako, maamuzi yako, matendo yako. Usije ukazidi kupotea na mwisho wa mwisho ukaja ukahukumiwa. Leo kuna vitu labda umeenda kulingana na dini fulani, umevalishwa, au unaenda kwa waganga, unapewa, unavalishwa hirizi, unamvalisha mtoto wako, umevalishwa ngozi fulani fulani za wanyama. Huo wote ni ubatili, ni vitu ambavyo vitakuja kukudhuru, kwa sababu vile ni vitu visivyo na uhai, ni vitu ambavyo wewe unavizidi hadhi na unavizidi thamani. Kwa hiyo unaporuhusu vitawale maisha yako, viongoze maisha yako, vimiliki maisha yako na uviabudu, uvisujudie, ina maana unajitenga na Mungu, na mwisho wa mwisho utageuka kama vile vitu, na mwisho wa mwisho utaangamia. Kwanza utaenda kuzimu, utaenda jehanamu ya moto, lakini hapa duniani utaacha laana na laana zitakuandama. Wengi leo wanapitia laana mbalimbali hapa duniani, mambo yao hayaendi, familia zao haziendi, familia unakuta hawaolewi, watu majanga yasiyokwisha, kwa sababu wengi tumeweka tumaini kwenye ubatili, tunaenda kwa waganga. Mwingine unakuta ni Mkristo, lakini kwenda kwa waganga ni kawaida. Mwingine ni Mkristo, lakini kuabudu masanamu, kuabudu picha mbalimbali, kuabudu ishara na alama mbalimbali na jeshi la mbinguni. Wengine wanaabudu malaika, wengine wanaabudu viganja vyao, wengine wanasoma nyota, wengine wanaangalia unajimu. Haya yote ni mambo ambayo ni machukizo, na ukizidi kuyafanya unazidi kujitenga na Mungu, na mwisho wa mwisho hakuna unachokifanya kwenye Ukristo na hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.